Benki ya Biashara ya DCB imetangaza kumaliza kampeni ya bidhaa yake ya akaunti ya muda maalumu inayojulikana kama DCB Lamba Kwanza kwa mafanikio makubwa, huku ikivuka malengo yake iliyojiwekea ya shilingi bilioni 15 na kuongeza amana kwa shilingi bilioni 18.5 ambayo ni zaidi ya asilimia 123. Kampeni ya DCB Lamba Kwanza iliyozinduliwa Mei 29 mwaka huu na kudumu kwa muda wa miezi mitatu iliwawezesha wateja wa benki hiyo kuwekeza na kupata riba ya hadi asilimia 14 ya amana wanayowekeza, ambapo mteja alianza kupokea riba yake ya mwezi papo hapo. Taarifa hiyo imetolewa Jumanne hii jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa biashara wa DCB Bwana James Ngaluko kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Benki ilidhamiria kukusanya bilioni 15 katika ule utaratibu uliokuwa umeweka, na mpaka kampeni yetu inakwisha, kama benki tumeweza kupata bilioni 18.5 ambayo ni ongezeko asilimia 123. Tumevuka lengo la kukusanya deposit kwa asilimia 23 zaidi, kwamba tulipanga tukusanye bilioni 15 na tumeweza kupata bilioni 18.5 ambayo hizi zimekuja kwa mtindo wa amana ambao wateja wetu wameweza kuwekeza kwetu kupitia akaunti yetu, product yetu ambayo tulizindua inayojulikana kama DCB Lamba Kwanza.
Kutokana na wateja wengi kuipenda huduma hiyo, Bwana Ngaluko amesema itaendelea na amewakaribisha wajiunge ili kuendelea kunufaika.
Tunaweza kusema kwamba kutokana na maombi sasa tuliopata mengi kutokana na kampeni hii kuweza kuiendesha na wateja wetu kunufaika kwa kupata kipato kizuri, riba kubwa, stable kama mshahara, tumepata maombi mengi ya wateja wanataka hii product iweze kuendelea. Kwa hiyo nipende kuwaambia Watanzania wote kupitia ninyi waandishi wa habari kwamba ile product yetu ya DCB Lamba Kwanza ambayo imekuwa inafanya vizuri sana kwenye market itaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu waweze kuendelea kuwekeza na waweze kuweza kupata hivyo, wanaweza kufika kwenye matawi yetu yaliyoko maeneo mbalimbali Tanzania nzima, matawi zaidi ya 8, Dar es Salaam, Dodoma, lakini pia kupitia customer service center yetu wanaweza kupiga simu.
Kwa upande mwingine, Bwana Ngaluko amesema benki ya DCB imeendelea kupata faida na kufikia kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka huu imeweza kupata faida ya shilingi bilioni 1.2 ikiwakilisha ongezeko la asilimia 118 kutoka faida ya kipindi kama hicho kwa mwaka 2018.
Tunafurahi pia kueleza kwamba benki ya DCB imeendelea kuwa imara kwenye soko mpaka sasa. Ukijaribu kuangalia mahali tulipotoka mpaka mwezi Juni, nusu ya kwanza ya mwaka, kama bank tumeweza kurekodi faida ya bilioni 1.2 ikiwa ni ongezeko la asilimia 118 ukilinganisha na kipindi hicho hicho cha mpaka mwezi Juni kilichoishia mwaka jana 2018. Kwa hiyo kwa mwaka 2019, kutokana na uimara wa benki tumeweza kufanikiwa kurekodi faida ya bilioni 1.2 ambayo ni ongezeko la asilimia 118.
Katika hatua nyingine, benki ya DCB imesema idadi ya wateja wake imeongezeka kutoka 144,475 mwaka 2017 hadi kufikia 195,611 Agosti 2019, na hivyo kuchangia ongezeko kubwa la miamala ya kibenki, huku huduma zake za kidigitali zikichangia ongezeko hilo.
Yako mambo mengi ambayo yamechagiza kukua kibiashara, ikiwa ni pamoja na ongezeko la wateja ambapo tumemove kutoka wateja 144,000 tuliokuwa nao mwanzoni mwa 2018 na sasa hivi tunachezea wateja takriban 200,000 kama tunavyozungumza hivi sasa. Na hii yote imechagizwa na kuboresha mifumo yetu ya kidigitali ambapo kwa sasa benki ya DCB imejikita vizuri kutoa huduma zake kwa mtindo wa DCB Digital, kwamba kutumia simu yako ya mkononi, simu yako mkononi inageuka kuwa tawi letu la benki. Unaweza ukafungua account mahali popote ulipo, unaweza ukadeposit fedha kupitia kwenye account ambayo utakuwa umefungua, account ya DCB, kupitia mawakala wetu zaidi ya 1000 Tanzania nzima, lakini pia kupitia mawakala wote wa mitandao ya simu Vodacom, Tigo, Airtel na kadhalika. Lakini pia wanaweza wakachukua fedha, wanaweza wakafungua akaunti za muda maalum, wanaweza wakachukua mikopo, wanaweza wakafanya mambo mengi kupitia simu zao za mkononi. Kwa hiyo kutokana na kuboresha mifumo yetu ya utoaji huduma kwa njia ya kidigitali imesababisha sana foleni kupungua na kuongeza kiwango cha ufanisi, na ikasababisha wateja wetu kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Frederick Bundala wa SNS.